Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Teacher Millicent na nimeokoka. Kuna memory verse. Proverbs chapter 16 verse 3. It says, "Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed." Proverbs chapter 16 verse 3. It says, "Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed." Ebenezer, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. Ebenezer, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, what a wonder you are. Mighty Jesus, mighty Jesus.
Mighty Jesus,
what a wonder you are. I love you so, so much, mighty Jesus, mighty Jesus, what a wonder you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. I love you so, so much, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Katutoa wapi, katuweka wapi? Mungu wetu ni wa ajabu. Kakutoa wapi, kakuweka wapi? Mungu wetu ni wa ajabu. Oh, Mungu wetu ni wa ajabu. Oh, Mungu wetu ni wa ajabu. Kanitoa wapi, kaniweka wapi? Mungu wetu ni wa ajabu.
Tupigie watoto makofi. Tupigie watoto makofi. Junior. Junior. Haya, wanarika. Wanarika, tuharakishe kidogo.
Praise God. Praise God again. My name is Sasta Wangari and I'm born again.
Praise God. Praise God once more. I'm Terry and I'm born again.
Praise God. Praise God once more. Naitwa Ruta na nimeokoka.
Praise God. Praise God again. Naitwa Queen nimeokoka.
Praise God. Naitwa Morgan na nimeokoka.
Praise God. Praise God again. Naitwa James.
Praise God. Praise God again. Naitwa Florence na nimeokoka. Praise God again. We have a song. Vizazi. Inaweza tusaidia kama wazazi. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, wewe Bwana.
Na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Na kweli wewe ni Mungu. Na kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Na kweli wewe ni Mungu. Na kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Mbarikiwe.
Tuwapigie watoto ambao wako nje waitwe, waingizwe. Niliwaambia ni vizuri tunaombea watoto wetu, tunawaweka kwenye msingi imara, maana hili ndilo kanisa letu la kesho. Bwana apewe sifa. Watoto wote waletwe, na tukiangalia na tutazame, kanisa la kesho ndilo kubwa kuliko kanisa la leo. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie hawa watoto wetu vizuri sana. Wazazi tusimame, nimwalike Pastor Muriithi aombee watoto. Karibu Pastor Muriithi, ombee watoto wetu.
Tupate sala. Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunalihimidi jina lako na kutukuza kwa sababu ya upendo wako. Asante Yesu kwa kuwa umetutoa tuweze kuja chini ya paa hili lilitoa kwa jina lako, ili tuweze kulisifu jina lako na kuleta ibada zetu mbele zako. Tayari Bwana, tumeleta ibada za maombi mbele yako, tumeleta ibada za neno mbele zako, tumeleta ibada za nyimbo mbele zako, na hata tutaleta ibada za zaka na sadaka mikononi mwako. Tayari Yesu umetubariki na unatuambia Bwana, tunatoa kwa sababu umetubariki. Kama hujatubariki Yesu, hata kuja tungekuja kanisani. Sasa Yesu, mbele yetu kuna kanisa la kesho ambao ni kanisa tunafaa kulitengeneza kwa ajili ya siku zijazo. Tafadhali Yesu, tunakusihi ukubali kusikia kilio chetu juu ya watoto hawa na maombi yetu ikapate kibali machoni pako. Hawa ni wana umetubariki nao, na umetuambia hizi ndizo vitu na vito vya dhamana sana kuliko mali yote tuliyo nayo katika dunia hii. Maana utakaporudi Yesu utatuuliza, kanisa niliyowapea mlipeleka wapi? Kanisa ulitupa ni watoto hawa, ili tuwaelekeze, tuwafundishe, tuwaombee na tuwakabidhi mikononi mwako. Na ndivyo utakapokuja Yesu ukajitwalie kanisa hili ambao ni kanisa changa leo, lakini kesho itakuwa kanisa lenye utukufu. Sasa nakabidhi kila nafsi ya mtoto ambayo imesimama mbele hapa ya madhabahu haya, Bwana ukaweze kuihudumia kwa njia pekee, mahitaji yao ya kiroho, ya kimwili, ya kimawazo ukawakirimie. Kila wakati tunapowaombea Yesu, kubali maombi yetu. Kila wakati tunapowashauri, kubali kuwapa moyo wa nyama wa kusikia ushauri na uelekezo wetu, ili Bwana baadaye tukaweze kuwa na kanisa nzuri. Sasa Yesu, tunakabidhi kwako tukiwaombea neema yako andamane nao kila hatua ya maisha yao. Wale walio shuleni Yesu, tunajua kipindi hiki ni kipindi cha likizo, na katika kipindi hiki kuna mambo mengi na marafiki ambao wanaweza kuharibu watoto wao wako. Kile tunaomba Bwana ukawahifadhi ili wasipate marafiki wa kuwapotosha, wapate marafiki wa kuwajenga na Bwana kuweza kukua katika roho na katika kweli. Na Yesu wetu ukawaondolee njaa na magonjwa na mipango yote ya shetani.
Na matumizi ya vileo na matumizi ya tabia isiyokupendeza, Baba wetu kawaondolee. Na ndivyo Bwana, watoto hao kaweze kuwa na watoto wenye utiifu, wenye kutunza sheria na amri zako, na wenye Bwana kutakasika katika neno lako, na zaidi yote Bwana mbinguni ukawatunuku Bwana ulinzi wa ajabu, ili kila wanapotembea Yesu wasipatwe na ule mwovu shetani. Asante Kristo, kwa tunajua wale wananyonya wapo, kuna wale wako ndani ya tumbo za mama yao hajazaliwa. Hao wote tunakabidhi mikononi mwako, tukijua hata wakati watazaliwa watakuwa wazima katika mwili na watakuwa Bwana vizuri wakilindwa nawe. Ni asante Kristo, kwa najua yote inawezekana kwa uwezo wako, na najua Bwana utawatunza Yesu mpaka siku ya kufungua shule, tusije tukawapata hata mmoja atakuwa mgonjwa, tusipate yeyote ambao atakuwa amepatana na maovu. Na Yesu wetu tunaomba zaidi ya yote, kuna wale walifanya mitihani ya kitaifa, mitihani ya darasa la 9, mitihani ya darasa ya 6 pia na mitihani ya kidato cha 4. Wote hao wa kanisa hili tunakabidhi mkononi mwako. Matokeo ya mitihani hiyo, Baba mbinguni, waweze kuwa ni watoto wametia fora, wamepata alama nzuri ya kuwawezesha na kuwapeleka katika viwango vingine vya juu ya elimu yao. Asante kwa kutusikia Yesu, asante kwa kutujibu, maana tumeomba haya kwa imani katika Yesu Kristo ndiye Bwana mkombozi wetu.
Amen. Watoto tukae chini kwa utaratibu, tupigie Pastor Muriithi makofi. Haya, sasa nataka tuende kiwango kingine, kiwango cha kujitolea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nakuomba kwa heshima, ingia kwa mfuko wako, toa sadaka yako, toa fungu, toa shukurani zako. Ukimaliza kutoa nakuomba usimame na ili tujitolee, na Mungu atatubariki. Deacon amesimama, Deacon Wambogo, kama unahitaji bahasha, inua mkono wako, atakuletea pahali huko. Kama unatoa kupitia simu, maana siku hizi tuko digital, inaweza kuwa pesa yako iko kwa simu, nakuomba ingia kwenye simu yako, enda kwa M-Pesa, buy goods and services. Ukienda kwa buy goods and services, utaweka till number iko hapo, till number eka 3470624, 3470624. Kama unatumia simu, tumia hiyo till number, fungu yako na sadaka itakuwa imefika na bishop ataziombea. Haya, ukimaliza kutoa naomba usimame. Hizi mambo mingi tulikuwa tunajua tunatoa, kwa hivyo kuna ile ulikuwa umeweka na unajua ni ya kutoa. Toa na usimame kwa heshima ili nimwalike church clerk atuombee. Na vile mchungaji amesema, haikuwa kitu ni jambo la kawaida ati church clerk waambiwe waombee, lakini kuna kile askofu aliona ndani yake. Kwa hivyo akinena baraka unapokea. Bwana apewe sifa. Na nikwambie tu kitu moja siku ya leo, usiwahi laani kile kitu unaweza kuwa unatamani kuwa. Bwana apewe sifa. Kile ũngĩenda gũtuĩka ndũkanarume. Kwa hivyo ukiona mtu amepewa nafasi, mfurahie. Juu na wewe baraka yako iko na Mungu atazidi kukubariki. Church clerk, kuja tuombe. Ukiomba, masanduku yetu imefunguliwa ya tithe, ni ya sadaka.
Bwana asifiwe. Before tuombe, ningeomba tu tutoe then tuombe zote zikiwa umetolewa.
Fungu lako na bahasha yako, Mungu atawabariki. Tufunge macho na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, twaja mbele zako Jumapili njema. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa wema na fadhili zako katika maisha yetu. Umetulinda siku 6, umetuleta hapa katika nyumba lako ili tukushukuru kwa mema yote ambayo umetendea. Sifa na shukrani zako. Kwanza tusamehe dhambi na makosa yetu. Hii ndio ombi naenda kukuomba ee Mwenyezi Mungu, likubalike kiti chako cha enzi, na sifa na shukrani za kuwa zako. Watu wako wametoa sadaka na fungu zao za kumi. Ee Bwana, ubarikie hao watu wako. Naomba ee Mwenyezi Mungu wabariki, uwatendee mambo makubwa na ya ajabu, ubariki kazi ya mikono zao, wabariki waingiapo na watokapo. Ee Mwenyezi Mungu, walinde kutokana na maovu yao yote. Umesema tusije nyumbani mwako mikono mitupu, na kwa kutii hivyo tu, ee Mwenyezi Mungu, tubarikie kazi ya mikono yetu. Tumetoa na moyo mkunjufu, sifa na shukrani zako. Tubariki wiki yote, bariki tutokapo na tuingiapo, na tukikutana kwa Jumapili kwa umetubarikia na umetuzidishia mingi, sifa na shukrani za kuwa zako. Nimeota machache na kuamini katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Barikiwa sana Church Clerk. Mungu atubariki kwa kutoa. Chakula, kuna mwingine kuna chakula? Charity, chukua hii, ndugu askofu. Barikiwa sana Secretary Sue. Asante. Tunaweza kaa. Wachungaji, Mungu awabariki. Naomba sasa nikimbie kidogo sababu hakuna mambo mengi imebaki. Naomba tusikie matangazo kutoka meza ya Walawi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Naitwa Wangui na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ni mkali katika wanawake. Najua tumekuwa na wiki ya baraka, hata kama hatujakutana ile siku tunakutananga. Najua Mungu amewatenda mema. Amen. Mlikumbuka kuomba Thursday kama ushirika mkiwa kwa nyumba? Mtiahaure. Oh. Amen. Hakuna kitu baya by the way, wacha niunge kiongozi wetu mkono kama kuongelesha watu unawauliza swali, wanaisikia, wanaielewa, wanaona hawatakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa sisi wote tukue viongozi ndio tusikie vile viongozi husikia wakiwa hapa mbele. Amen. Leo ni siku muhimu sana. Tukitoka hapa najua tutapewa matangazo. Naomba ujitolee na huko tunaenda uende ukiomba, sababu Mungu atakutendea mema sababu ya kujitoa kwako. Amen. Sasa tukutane hapa na ili tukuwe na wakati wa kuomba, kushukuru Mungu ni sababu ya miezi 11 imerudi na nyuma, si sababu ulikuwa mzuri sana, lakini Mungu amekuweka ni sababu kuna kitu hujakamilisha ama hujaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tukuje tushukuru Mungu tunaporelease watu kuenda holiday, tukuwe na nguvu za Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Barikiwa sana Charity. Tumpigie makofi. Naomba nimkabidhi Church Clerk na yeye nafasi hii, naye tutangazie mambo iliyo mbele yetu. Tumpigie makofi.
Kanisa, Bwana asifiwe. Majina ni Filipo Kamau na nimeokoka. Yesu ni mwema, amekuwa mwema kwangu. Asante sana washirika wote na wageni kwa kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Hata nyinyi jipigeni makofi. Jambo lingine, nawashukuru wote ambao wanaendelea kusimama na Mama Wangechi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Unajua leo tunaenda huko after ibada, na si watu kadhaa, tunaenda kama kanisa mzima. Kwa hivyo usibaki nyuma. Kama venye maandiko husema, ni vyema kuomboleza na wanaoomboleza. Tuwe tuomboleze na hiyo jamii, wamekuwa wa hii kanisa, tumewajua miaka mingi, kwa hivyo tusiwaachilie. Pia mazishi ni siku ya Tuesday na ibada iko na hili kanisa, kwa hivyo pia tushikilie askofu Before tumalize ibada, tutajua ni watu wangapi wataenda wajiandikishe. Fare niliambiwa ni shilingi 1,000 kwenda. Kwa hivyo tufanye mambo yote kwa jina la Yesu na mtabarikiwa sana. Pia nilivyokuwa nimewatangazia kwa group, leo ndio tunatoa pesa za kwenda kupumzisha mama Wangechi, na pia hizo ni za mazishi, hatuwezi enda huko kuona watoto mikono mitupu. Kwa hivyo pia venye askofu alikuwa amesema, tutachanga kitu kidogo ili tuweze kununua maziwa sababu ya watoto, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Jambo lingine, Jumapili ijayo tutatoa pesa za kulipa nyumba ya askofu na nyumba ya vyombo, na kwa sababu mambo imeshikana, naomba tu hiyo siku kila mmoja, hatutakuwa na Jumapili nyingine ya kutoa hizo pesa. Kwa hivyo Sunday tukuje hizo pesa tutoe, tumalize hilo jambo, na Mungu wa mbinguni atabariki sana. Pia siku ya kukurania imekaribia, tarehe 14 Disemba. Hiyo mambo tutapanga Jumapili, budget, tutakula nini, tutakunywa nini. Kwa hivyo Sunday tutajiandikisha ili mambo itengenezwe by next week part 1, ili tukurania hapa kanisani na pia tubariki askofu na sikukuu, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Pia mnamo tarehe 20 mwezi wa Disemba tuko na udhuni, tunaenda kununua Mrs. Mugo. Simama, fanya kanisa hivi. Ama ametoka? Okay, nilikuwa nimemuona. Tuko na udhuni yake mnamo tarehe 20 na tunatoa pesa zake pia, kila mshirika shilingi 1,000 ndio udhuni yake. Kwa hivyo tufanye mambo yote, tushikiliane moja na mwingine, na Mungu wa mbinguni atabariki sana. Pia nashukuru wote ambao wanaendelea kufanya kazi ya Mungu, kuosha madhabahu, kubeba machines, kubeba viti. Msichoke na kutenda wema. Penye baraka zako zupitia, simama hapo, fanye kazi ya Mungu na Mungu ataweza kuwabariki zaidi. Asanteni sana, muwe na wiki ya baraka na tunawapenda kama kanisa. Asanteni sana.
Tupigie church clerk makofi. Tupigie church clerk makofi. Asante. Treasurer, simama usalimie kanisa hivi. Leo hakuna nafasi ya kusimama. Huyo ndiye treasurer wetu. Secretary Sue, simama. Coordinator wa dada, simama usalimie kanisa. Deaconess Njoki. Evangelist. Vice Chair. Secretary wa dada. Deacon. Deacon Wambugu. Deacon Kefai. Amen. Vice Chairman, kuja tusalimie ukichukua chenye unachukua.
Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Kwa majina ni Jose, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyu ndio vice chairman na chairman wa maendeleo. Amen. Nimemuona Mungu asubuhi ya leo. Tumekuwa hapa 6 tukitoa vyombo na kupanga viti, na wakati nimerudi kwa nyumba, hata nikija asubuhi nilikuja kama sina nguvu na nikasikia mwili umelegea. Amen. Lakini wakati nimerudi kwa nyumba, hata familia yangu nimewaambia waniache kwanza wakuje hapa. Mimi hapa nimekuja saa 5 na kuota, na hiyo si kawaida yangu. Mimi kuchelewa huwa sichelewi. Kwa hivyo wacha niseme nimeona Mungu, manake nimeamuka nikaingia kwa bathroom nikaoga, nikasikia sasa niko na nguvu. Amen. Kwa hivyo kuona siku ya leo imegharimu mkono wa Mungu, na hata wewe kuona siku ya leo imegharimu mkono wa Mungu. Amen. Kwa uhakika wengi tunasikia wakifanya accident, Wengine wanalazwa hospitalini, sana sana kama saa hii kuna virus imeamuka sana ya kansa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema tujihisi tukiwa na huu Mungu na tukae katika ndani ya maombi sana. Naomba tujihesabu kwa wageni, huwa tunajihesabu na 20 bob. Kwa hivyo ningependa tushirikiane pamoja na ili tuweke stima na token imechikoro. Mbarikiwe.
Tunapoendelea, treasurer wa dada simama, inua msalimie kanisa. Naomba tusalimiwe na ticha juu. Salimia kanisa ukiwa tu hapo, hata kama ulikuwa umesalimiana. Amen. Naomba nimkabidhi Mavo dakika moja tusalimie, juu amekuwa shule. Tusalimie, tabarikiwa.
Praise God. Praise God again. Majina ni Marvin. Sikuwa around for a couple of months. Shule kunaendelea fiti. Yeah, ni grace ya God. Praise God. Juu saa zingine by the way, as in unakuanga exposed hivyo, unakuja kuona saa zingine we take things for granted. Praise God. Kitu kaa health yenyewe, kuamka kila siku kuwa healthy na kusafiri hivyo vile we travel si kawaida. Praise God. Everything we do in our lifestyle, everything we commit our work into, our energy into, involve God and eka Mungu katikati. Praise God. Kuna kwanga na hii verse fulani inasemanga we should be the salt of the earth. Praise God. Being the salt, we should add value to each other. Praise God. Do not incite negative thoughts into others. Be helpful to each other. Praise God. And also, ukiwa like the salt of the earth, unajua saa zingine nilikuwa nasikiza kitu asubuhi na kuna msee fulani alikuwa anasema salt saa zingine ukipika iishangi value. Praise God. Unaweza iweka asubuhi, unaweza iweka before ukienda, unaweza iweka at the beginning of cooking. Praise God. Na bado itakuwa na taste. Pia unaweza weka at the end of the cooking, si ndio? Na bado itakuwa na taste. So don't worry, if you think your time is up, it's not up. Praise God. Unaweza anzia tu sahi na unaweza fika. Praise God.
Amen.
Asante.
Asante Mavo. Najua umekuwa shule. Asante kwa kurudi. Bwana apewe sifa. Tunaendelea vizuri. Naomba sasa tusalimiwe na wachungaji, lakini tutaanza na dada Vanesia. Tuliambiwa hapa hakuna shosho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo acha tusalimiwe na dada Vanesia. Chage. Henasia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaokoka. Naokoka nilikuwa Yesu ni Bwana. Na ninapenda Mungu. Kwani Mungu wa imani. Hakuna kurudi mbele nyuma na mrudia mbele. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mukira umu Ngai amurathime na mukega na muthi murathimĩtwo.